Naam, mtazamaji wa KTV TZ Online, tuko hapa katika hoteli hii ya Verde, pahala ambapo shughuli ambazo zimefanywa na Muriya kama tulizokuletea siku kadhaa zilizopita zinafanyika hapa. Lakini Muriya, kama unakumbuka vizuri, hawa ni watu ambao wanaandaa projekti mbalimbali kule Muscat, Oman, lakini pia kumbuka kuna projekti nyingi ambazo zinafanyika juu yao, ambapo projekti kubwa ni ya Jabal Sifa. Hii ni project ambayo inasimamiwa pia na Muriya. Na kuna project nyingine ambayo inapatikana kule Salala. Hii ni project ya pili ambayo inafanywa na Muriya. Lakini leo tuko hapa kuweza kufahamu zoezi ambalo waliliendesha wiki iliyopita au siku kadhaa zilizopita limefikia wapi. Kama nilivyokuambia, lengo letu la kuja hapa ni kuweza kupata taarifa juu ya siku ambazo wameziongeza wao kama wao, na ni kwa nini wameongeza siku hizi, na tueleze zoezi lile limeendaje kwa siku zile zilizopita, lakini pia tueleze kwa nini mnaongeza siku.
Sawa, asante sana. Kwanza tumefurahi kwa mara ya pili tena hii kukutana. Kusema kweli tumefurahi sisi as company na nchi yetu Oman, company ya Muriya, tumefurahi sana. Watu waliokuja tumeweza kuwaridhisha kwa mazungumzo na wengine waliopendezewa. Kwa hiyo jinsi watu walivyokuwa wakija tumeona sio itakuwa sio vizuri. Tumeshaanza kuwakaribisha watu wanakuja, alafu tena hatujawamalizia watu bado wanataka kuja kusikiliza na kupata taarifa zaidi, tukaamua tuondoke. Kwa hiyo tumeamua kuongeza kutokana na customer wetu bado wanakuja na taarifa bado zinaendelea. Kwa hiyo tumeongeza siku tatu ambazo mwanzo ilikuwa ni mpaka tarehe 18, sasa itakuwa kuanzia tarehe 19, 20 na 21 pia tutakuwepo. Kwa hiyo tunaomba watu wote kama vile walivyotushiriki hapa muda tulokuweko uliopita, tunaomba kila mtu tena aje atushiriki na jambo hili. Asanteni sana.
Naam, lakini tukizungumzia kuhusiana na mwitikio wa watu katika swala zima la zoezi hili katika mji huu wa Jabal Sifa la uuzwaji wa zile nyumba na gharama zake hizi ambazo tunaziona hapa. Je, hali ipoje? Yaani mmeweza kufikia yale matarajio ambayo mlikuwa mnayategemea?
Kusema ukweli, yes, matarajio tumeyafikia na tumefurahi sana, na tunapenda kuwashauri watu wote kwamba anaweza kuja aje tena, kwa sababu hii ni offer special tumeitoa hapa kuja nchini Tanzania, na tunaomba kila mtu afahamu kwamba ukitaka kureserve hii nyumba unaweza kuanza kulipa within $2,500 US, dola 2500 unaweza kuanza kuzuia nyumba yako. Hilo ni jambo zuri na nawakaribisha watu wote.
Naam. Kwa wale watu ambao huenda hivi sasa ndio wanaitazama au wanapata taarifa hii, huenda taarifa ya awali hawakuweza kuipata. Hebu tuelezee kwa ufupi kuhusiana na projekti hii katika eneo hili la Jabal Sifa.
Asante. Kusema kweli project zetu kama nilivyohadisia kabla, narudia tena, hizi ni project ambazo zinahusiana nusu na serikali yetu ya Oman, na pia ni project ambazo ni kiurahisi kulipa. Unalipa in installment plan ambayo ni ya miaka miwili, awamu 8, na kila awamu inakuwa baina ya pasenti 10 mpaka 15 kwa muda wa miaka miwili unapokea nyumba yako. Na kama nilivyoeleza kabla, hizi nyumba ziko kwenye mazingira ya kihoteli. Kwa maana hiyo mtu akichukua nyumba hapa anaweza kaja mwenyewe akaishi, anaweza akakodisha akapata mapato. Still at the same time pia tunampa life resident permit yeye na familia yake yote kuweza kuja Oman na kurudi au kuishi, yote inawezekana kutokana kupitia njia hii ya kampuni ya Muriya. Na project zetu ziko Jabal Sifa, ni kutoka Muscat Airport mpaka hiyo sehemu ni 45 minutes of drive. Na tunayo project yetu nyingine ambayo iko ni mji mwingine wa Salala. Pia ni project zetu, tuna Hawana, tuna Lagoons, tuna a lot of projects pia Salala kule za kuvutia kibiashara, manake mji wa Salala unajulikanika ni sawa sawa kama uko Afrika vile. Kwa hiyo it's all green. Kwa hiyo anaopenda kuishi mazingira kama yuko nyumbani huku anaweza akachagua Salala, na anaopenda kuishi karibu na mji wa Muscat anaweza kuchagua Jabal Sifa.
Na hizi ni project ambazo zinafanywa na Muriya, lakini nikupe tu taarifa fupi kuhusiana na project mojawapo ambayo nimeisikia hapa inayopatikana kule Salala. Ni kwamba ni mji ambao alizaliwa aliyekuwa mfalme wa nchi hiyo ambaye tayari hivi sasa amefariki, Qaboos Said Al Said, ambaye pia yeye alipatikana katika mji huo ambayo project hiyo hiyo nyingine inaendelea. Na kikubwa zaidi, tupe sifa moja ambayo huenda ikawa itamvutia mtu kuhusiana na mji huu wa Jabal Sifa kuweza kwenda kuishi kule, licha ya hiyo ambayo tunasema kwamba Watanzania watapata fursa ya kwenda kuishi, lakini pia kutembelea katika nchi ya Oman kutokana na ununuzi wa nyumba hizi. Tupe sifa mojawapo ya mji huu ambao unapatikana huko.
Kama nilivyosema mara iliyopita, kuna mambo mengi sana ambayo sitoweza yote kuelezea kwa wakati mmoja, ndio maana tulipenda watu waje wenyewe wapate maelezo zaidi kutokana na sisi. Ila tu kifupi naweza nikasema kama nilivyosema, kununua unaweza ukapata permanent resident ya kuishi Omani. Plus as the well, ukija kule kama ndo umeamua kuishi Omani, watoto masomo bure, matibabu bure, unakuwa unalipa tu registration fee. Hizo ni one of the benefits. At the same time, nilieleza kabla pia kwamba hizi nyumba si sharti uwe unaishi Jabal Sifa, unaweza ukakodisha for investment ukawa unaishi sehemu nyingine au mji mwingine ndani ya Muscat. Asante.
Mwisho nawaambiaje mtazamaji wa KTV hivi sasa?
Nawaambia msipitwe na ofa hii tuliokuwa nayo hapa Tanzania, na nawakaribisha wote, mnaweza kuja kuniona mimi at any time, na timu yangu nzima iko hapa kwa ajili yenu. Karibuni sana, na naomba msipitwe na hii fursa nzuri, na asanteni kwa wale pia waliokuja wakahudhuria. Asanteni sana kwa ujio wenu, asante sana.
Na mtazamaji wa KTV TZ Online, umetoka kumsikia mmoja kati ya wahusika ambao wanaendesha projekti hii ya Muria anayekwenda kwa jina la Faisal, naye amezungumza pia mawili matatu kuhusiana na faida za mradi huu, lakini pia amezungumzia kuhusiana na kuongeza siku, wameongeza siku 3 kutoka hii leo. Kwa hiyo wewe una muda lakini pia fursa ya kuweza kuja hapa kuweza kupata taarifa mbili tatu juu ya ununuzi wa nyumba hii. Ununuzi huu kama alivyokuambia, utaweza kupata fursa ya kwenda kuishi Oman moja kwa moja, lakini pia kwa wale watu ambao watakuwa wanaenda kutembelea kule watapata fursa pia kutembelea sehemu mbalimbali. Na nikukumbushe tu ya kwamba kwa wewe ambaye unahitaji kupata taarifa zaidi, ambaye haujafika hapa maeneo ya Verde, basi una uwezo wa kuingia katika website yao ambayo ni jabalsifa.com/thebeachfront. Lakini pia kama ukishindwa kufanya hivyo, una uwezo wa kwenda moja kwa moja katika WhatsApp namba yao ambayo ni alama ya kujumlisha 968 919 42812. Kutoka hapa katika eneo hili la Verde, mimi ni Sauti Byego, KTV.